واليوم إن شاء الله تعالى معنا الضابط الثالث للإصلاح. Mbele yetu tuna kidhibiti cha tatu cha islah عند أهل السنة والجماعة. الضابط الثالث للإصلاح wanasema ni العلم قبل القول والعمل. Kidhibiti cha tatu au tunaita kipengele elekezi cha kuyatengeneza mambo yaliyoharibika kwa watu wa sunna na jamaa, wanasema ni al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, ni elimu kabla ya kusema chochote na kabla ya kufanya lolote. Kwa hivyo basi, mjinga yoyote, na ni maelekezo ya ufafanuzi, mjinga yoyote au kwa lugha nyepesi, mtu asiyekuwa na elimu katika nafsi yake, basi hawezi kuwa ni muslim, hawezi kuwa ni msuluhishaji, mtu wa kuyatengeneza mambo. Alislahu barakallahu fikum la yataatta min aljahil, kutengeneza mambo yaliyoharibika haiwezekani kupatikana kwa mtu mjinga. Ayuha nnas ibadallah, i'lamu hafidhakumullah anna at-ta'alluma laysa ikhtiyaran yaf'aluhu man shaa wa yad'uhu man yasha. Nataka mfahamu ndugu zangu Waislamu kwamba suala la kujifunza elimu ya dini sio jambo la khiari, ikawa analifanya anayetaka na analiacha anayetaka. La, hapana. Wa innama huwa wajibun ala kulli muslimin mukallafin balighin aqilin min adh-dhakari wal untha. Tulikuwa nao sana hao makundi mengi mengi, na wahadhiri wa Bible wakaonekana mashekhe wakubwa, wakija misikitini humu maskini wanapewa vinara wazungumze, lakini hawajui dini. Ma yaarifuna alquran wama yaarifuna alaqida wama yaarifuna sharia, wanachokijua ni baadhi ya mistari ya Bible, na wamefanya ndio msingi wa da'wa yao. Tuliwahi kuwazungumza hawa na kuwakosoa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يا معشر المسلمين حفظكم الله، بعد الحمد والثناء على الله عز وجل، ثم الصلاة والسلام على المصطفى محمد. Allah subhanahu wa ta'ala Ametukusanya kwa mara nyingine katika jumaa hii tukiwa tuna mfululizo wa maudhu muhimu katika kufafanua manhaji yetu, almanhaju salafi, manhaju ahli sunnati wal jamaa. Na tunaizungumza manhaji yetu katika mfululizo wa hutuba hizi, na leo ni takriban hutuba ya tano, tukigusia dhawabitul islah inda ahli sunnati wal jamaa, vidhibiti vya kutengeneza yaliyoharibika mbele ya ahli sunnati wal jamaa, mbele ya as-salafiyin, mbele ya ahli al-hadith, الطائفة المنصورة، الفرقة الناجية، الغرباء. Wao wanazingatia nini katika da'wa yao, katika manhaji yao kwenye jambo la islah? Bila shaka mna kumbukumbu nzuri, tumeshazitaja dhabit mbili min dawabit al-islah pamoja na utangulizi uliotangulia katika khutab zilizopita. واليوم إن شاء الله تعالى معنا الضابط الثالث للإصلاح. Mbele yetu tuna kidhibiti cha tatu cha islah عند أهل السنة والجماعة. الضابط الثالث للإصلاح wanasema ni العلم قبل القول والعمل. Kidhibiti cha tatu au tunaita kipengele elekezi cha kuyatengeneza mambo yaliyoharibika kwa watu wa sunna na jamaa, wanasema ni al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, ni elimu kabla ya kusema chochote na kabla ya kufanya lolote. Kipengele hiki barakallahu fikum ni kipengele nyeti sana, kwa sababu mazungumzo yote ambayo tutayazungumza yawe ni ya tauhid, yawe ni ya sunna, yawe ni ya amal, yawe ni ya ibadat, yawe ni ya muamalat, yawe ni mambo ya manahiju da'wa, al-akhlaq wasuluk, mambo yote kwa ujumla yanakihitajia kipengele hiki. Hichi ni kipengele ambacho kinaingia kila mahali kwenye huu Uislamu. Al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, elimu kabla hujasema chochote na kabla hujafanya lolote. Ayuha nas ibadallah, i'lamu hafidhakumullah anna at-ta'alluma laysa ikhtiyaran yaf'aluhu man shaa wa yad'uhu man yasha. Nataka mfahamu ndugu zangu Waislamu kwamba suala la kujifunza elimu ya dini sio jambo la khiari, ikawa analifanya anayetaka na analiacha anayetaka. La, hapana. Wa innama huwa wajibun ala kulli muslimin mukallafin balighin aqilin min adh-dhakari wal untha. Hakika si vinginevyo ndugu zangu, jambo la ilmu ni jambo la wajibu juu ya kila Muislamu aliyekalifishwa na sheria, mtu ambaye tayari sheria inampatiliza, akipatia huandikiwa thawabu, akikosea anastahiki madhambi. Mukallaf, aliyekuwa baligh, aliyekuwa na akili timamu, katika wanaume na wanawake, jinsia zote mbili, adhakaru wal untha. Suala la ilmu ni jambo la lazima na si jambo la kujichagulia na kujiamulia. Wa wajhu alwujub Na ni kwa namna gani ilmu inakuwa ni wajibu, ule wajibu ambao unaielekeza ilmu ya dini ikawa ni wajibu kivipi? Wa wajhu alwujub li'annahu yahrumu ala almuslimi an yuqdima ala qawlin au fi'lin hatta ya'lama hukma Allah fihi, kwa sababu ni haram, inaharamika kwa Muislamu kuliendea jambo ima la kauli au jambo la kimatendo, ni haramu kwake yeye hata ya'lama hukma Allah fihi, mpaka afahamu mtu hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo. Walihadha bawaba al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, imamun min a'immati al-hadith, ameweka mlango al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ni imamu mkubwa huyu katika wanaochuoni wa hadithi, hakuna asiyemfahamu. Ameweka mlango fi kitabi al-ilm, katika mlango wa ilmi ndani ya sahihi yake akasema babul ilmi qabla al-qawli wal amal, huu ni mlango wa elimu kabla ya kusema chochote na kabla ya kufanya lolote. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Fahamu, ifham, fahamu kwamba hapana mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kisha taka msamaha kwa ajili ya dhambi lako. Al-amalu ba'da al-ilm, amal inakuja baada ya ilm, ni sawa sawa min al-a'mal al-qawliya au al-fi'liya. Hapa al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala fi al-Fath anasema al-Hafidh, qala Ibn al-Munayyir Abu al-Abbas Qadhi al-Iskandariya rahimahullah ta'ala, anamnukuu na al-Imam Ibn al-Munayyir anafahamika kwamba anasherehesha zile anawin za al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, na ana kitabu maalum kwa ajili ya kazi hii. Katika aliyoyasema, na hapa ananukuliwa na al-Hafidh Ibn Hajar, anasherehesha mlango aliotaja al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwa kusema babul ilmi qabla al-qawl wal-amal. Yaqulu rahimahullah, arada bihi anna al-ilma shartun fi sihhati al-qawl wal-amal fala yu'tabarani illa bihi fahuwa mutaqaddimun alayhima li'annahu musahhihun lin-niyya al-musahhihatu lil-amal. Yaqulu al-imam Ibn al-Munayyir rahimahullahu ta'ala, arada bihi, amekusudia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala walilolitaja hapo juu la ilmu, anna al-ilma shartun fi sihhati al-qawl wal-amal, kwamba ilmu ni sharti madhubuti kabisa katika kusihi kauli na kusihi amal. Fala yu'tabarani illa bihi, mawili hayo hayazingatiwi, kauli na amal havizingatiwi ila kwa hiyo elimu. Fahuwa mutaqaddimun alayhima, kwani hiyo elimu ni yenye kutangulia juu ya viwili hivyo, juu ya alqaul wal amal. Li'annahu musahihun linniya, kwa sababu ilmu ndiyo yenye kusahihisha nia. Almusahihatu lilamal, nia ambayo ndiyo yenye kusahihisha amali. Ukiusoma mlango huu tu, hadha tabwib lilimam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, na maelezo haya shurah min ulama alhadith, utafahamu msingi walioutaja ahlus sunna kwamba miongoni mwa dhawabit za islah ni elimu kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Msingi huo una mashiko makubwa. Lakini barakallahu fik, ziada ya haya ambayo tumeyataja, zimekuja adilla nyingi min alkitabi was sunna zikizungumzia uwajibu wa elimu kwanza kabla ya chochote. Sasa tutataja baadhi ya adilla min alkitab, kisha tutaje baadhi ya adilla min sunna, na kisha tuje tutoe ufafanuzi mfupi wa msingi huu madhubuti.
Miongoni mwa adilla za kwenye Qur'ani ziko nyingi sana, nitachagua baadhi ya ayat. Ni aya katika suratul A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja adadan min almuharramat al'idham, ametaja katika aya hii idadi kadhaa ya mambo yaliyoharamishwa ambayo ni mambo makubwa dhambi lake. Miongoni mwa yaliyotajwa ni mtu kusema, kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu, kuzungumza kwa ujinga. Pakisemwa kuzungumza mimbabi au la kufanya, kufanya kwa ujinga ni mambo yasiyofaa, ni katika muharramat. Qala Allah azza wa jalla, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wama batan wal ithma wal baghy bighayri alhaqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul, sema Muhammad waambie, innama harrama rabbi alfawahisha, hakika si vinginevyo ameharamisha Mola wangu machafu, madhambi yenye kusifika kwa sifa ya uchafu, kaliwati wa zina, kama liwati na zina na mfano wa hayo, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyodhihiri katika madhambi hayo na yaliyojificha, yale yenye kufanywa dhahiri shahiri na yale yenye kufanywa kwa siri, yote ni haram. Wal ithma, na ameharamisha madhambi, wal baghy bighairi alhaq, na kufanya uadui kuwafanyia wengine pasi na haki. Lakini wa antushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, kadhalika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho hajakiletea hoja. Baada ya hayo likaja hili ambalo twalikusudia, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Min almuharramat al'idham ni nyinyi kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo hamjui, mkazungumza kwa ujinga kuhusu Allah, kuhusu dini yake, kuhusu mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuhusu dini kwa ujumla na mafundisho yake. Kuzungumza kwa ujinga ni katika muharramat, ni katika mambo yaliyokatazwa. Bali kuzungumza kwa ujinga katika mambo ya dini kumetajwa kwamba ni katika mambo yenye kushawishiwa na shaitani, ni amrun shaitani, ni jambo la kishaitani. Watu wenye kupenda kuropoka kwenye dini pasi na elimu, basi adilla zimeashiria wanachochewa na shaitani. Na wewe niambie ndugu yangu Muislamu, hivi pana jambo zuri la kheri litokee kwa shaitani? Shaitani ana milango ya kheri, mwenyewe ni shari na analingania watu kwenye shari, na anafurahia hasa watu wakiifanya shari na kuipromote shari. Sasa miongoni mwa mambo ambayo ni katika vichocheo au machochezi ya shaitani ni kuzungumza pasi na ilmu. Mfano ukisoma katika suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonya na shaitani akituambia, wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, na wala msifuate nyenendo njia za shaitani, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui wa wazi kabisa. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha, hakika si vinginevyo anawaamrisheni nyinyi mambo mabaya, madhambi, uadui na mfano wa hayo, kadhalika na mambo machafu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, katika zile chagiza za sheitani, na anawahamasisha mseme kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala yale msiyoyajua. Bali mfano wa aya hii katika kuonyesha hii ni kazi ya sheitani ni aya katika suratul Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid, na kuna katika watu ambao wanafanya mijadala kumuhusu Allah, wanafanya mabishano kumuhusu Allah bighairi ilmin, pasi na ilmu yoyote. Nini kimewafanya wakawa hivyo? Kwa nini wapenda kubishana katika ujinga? Wayattabi'u kulla shaytanin marid, na wanamfuata kila shaytani aliyeasi.
Sasa suala la kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala bila ilmu, ukiacha kama ni katika muharramati al-idham, bali ni katika mambo ambayo yanapendwa na yanashawishiwa na sheitani. Hii ni ishara kwamba ni jambo baya la kuzungumza au kufanya kwa ujinga. Hizo ni baadhi ya ayati kama ushahidi wa kwanza. Ushahidi mwingine kwenye Qur'an ni aya katika suratul Isra aya 36 na kuendelea. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ay wala tattabi', usifuate ma laysa laka bihi ilmun, lile ambalo huna wewe kwalo ilmu, usifuate lile ambalo huna ilmu nalo. Inna sam'a, hakika masikio, wal basara, na macho, wal fuada, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitakuwa ni vyenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masikio yataulizwa kile ambacho yamesikia, macho yataulizwa kile ambacho yameona, kadhalika moyo. Sasa waambiwa usifuate usiokuwa na elimu nayo. Hapa al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir Abu al-Fida katika tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim asrada adadan min aqwali salaf fi tafsiri hadhihi al-aya, ametaja jumla ya maneno mazuri ya salafu salih min al-ulama al-mutaqaddimin wakiisherehesha aya hii, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Baada ya kuyataja hayo maneno yao yote, kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wa huwa yualliq, anatia ta'liq ala kalami salaf na kusherehesha. Al-Imam Ibn Kathir akasema, wa madhmunu ma dhakaruhu anna Allah ta'ala naha 'anil qawli bila ilmin bal bidhanni wat-tawahhumi wal khayal. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir, wa madhmunu ma dhakaruhu, na mjumuisho wa kile ambacho wamekitaja salaf kwenye aya hii, anna Allah ta'ala, ni kwamba Allah ta'ala naha, amekataza anil qawli bila ilm, kusema pasina ilmu, bal bidhann, bali kusema kwa dhanna, watawahhumu, na kwa hisia, wal khayal, na kwa fikra. Amekataza hayo kwa sababu yote haya si ilmu. Kuzungumza kwa dhanna, kuzungumza kwa hisia tu, kuzungumza kwa fikra tu, sio ilmu. Haya yote yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii katika sura al-Isra. Kadhalika miongoni mwa adilla za kwenye Qur'an za kuthibitisha msingi huu wa kuto kusema chochote wala kufanya chochote ila kwa ilmu ni aya katika suratul Hujurat. Talabatul ilmi wamehifadhi sura hii, aya ya kwanza kabisa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, la tuqaddimu, msitangulize la kwenu, msitangulize maneno yenu, baina yaday Allahi wa rasulihi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wattaqullah, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha samii'un alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu na ni mjuzi. Al-Imam al-Allama al-Mufassir al-Qurtubi rahimahullah ta'ala fi tafsiri anasema, ay la tuqaddimu qawlan wala fi'lan baina yaday Allahi wa qawli rasulihi wa fi'lihi. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, ay maana yake la tuqaddimu qawlan, msiitangulize kauli yoyote, wala fi'lan, wala kitendo chochote, baina yaday Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qawli rasulihi, na mbele ya kauli ya mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa fi'lihi, na mbele ya kitendo cha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Asema fima sabiluhu an ta'khudhuhu anhu, katika yale ambayo utaratibu wake ni nyinyi kuyachukua kwake. Muachieni kazi hiyo basi, msijitie kimbelembele. Fima sabiluhu an ta'khudhuhu anhu, katika yale ambayo utaratibu wake ni nyinyi kuyachukua kwake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min amri dini wa dunya, katika mambo ya kidini na mambo ya kidunia. Waman qaddama qawlahu au fi'lahu ala ar-rasul, yaqul al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, na yoyote atakayetanguliza kauli yake au kitendo chake ala rasuli, juu ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqad qaddamahu ala Allah azza wa jalla, atakuwa ametanguliza mbele ya Allah azza wa jalla, lianna ar-rasula inma ya'muru an amri Allah azza wa jalla, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuna anachoamrisha isipokuwa ni kinachotokana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa yamenifurahisha maneno mazuri ya al-Imam al-Humam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi katika I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Ukisoma alikuwa akizungumzia aya hii kadhalika, juzuu ya kwanza ukurasa wa 41, يقول الإمام ابن القيم رحمه الله wala taqulu hatta yaqula, na msiseme nyinyi Waislamu mpaka aseme Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala ta'muru hatta ya'mura, na wala msiamrishe mpaka amrishe. Wala tuftu hatta yufti, na wala msitoe fatawa mpaka yeye atoe fatawa. Wala taqta'u amran hatta yakuna huwa alladhi yahkumu fihi, na wala msilikate jambo, msilihukumu jambo kukata mpaka yeye ndiyo awe anahukumu ndani yake. Wayumdhihi, na ndiyo mwenye kulipeleka jambo hilo. Hadha Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika I'lamul Muwaqqi'in. Ushahidi mwingine barakallahu fikum kwenye Qur'ani juu ya kutokufaa kusema au kufanya bila ya ilmu ni aya katika suratu Nur aya 62. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami' lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha adab tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, haikasi vinginevyo waumini wa kweli ni wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa idha kanu ma'ah, na pindi wanapokuwa pamoja naye, wanapokuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala amrin jami', katika jambo la pamoja, katika jambo ambalo limewakusanya watu wote watakiwa wawepo. Lam yadhhabu hatta yasta'dhinu, hawaondoki mpaka waombe ruhusa. Aya hii wameifanyia ta'liq maulama wetu al-Imam Ibn al-Qayyim huyo huyo rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu kile kile I'lamul Muwaqqi'in. Sasa ni juzuu ya kwanza na sahifa ya 58. Yaqulu rahimahullahu ta'ala: fa idha ja'ala min lawazim al-iman annahum la yadhhabuna madhhaban idha kanu ma'ahu illa biistidhanihi, fa awla an yakuna min lawazimihi alla yadhhabu ila qawlin wala madhhabin ilmiyin illa ba'da istidhanihi, wa idhnuhu yu'rafu bidalalati ma jaa bihi ala annahu adhina fihi, ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Ibn Qayyim anasema fa idha ja'ala min lawazimihi, ikiwa atajalia Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo yenye kulazimiana na imani. Fa idha ja'ala min lawazim al-iman, akijalia ni katika mambo yenye kulazimiana na imani, annahum la yadhhabuna madhhaban, kwamba wao hawatoki kwenda sehemu yoyote, idha kanu ma'ahu, pindi wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa biistidhanihi, isipokuwa kwa kumuomba idhni. Ikiwa hilo ni katika mambo yenye kulazimu iman, asema fa aula an yakuna min lawazimihi, basi min babi aula, ni bora zaidi iwe ni katika mambo yenye kulazimu imani, alla yadhhabu ila qawlin, kwamba wasichague, wasiende kuchagua kauli yoyote, Wala madhhabin ilmi, wala madhhabu yoyote ya kiilmu, illa ba'da istidhanihi, isipokuwa baada ya kumtaka idhini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kupata dalili. Ndio maana yake hapa. Wa idhnuhu yu'rafu, na idhini yake Mtume alayhi salam inafahamika bidalalati ma jaa bihi, kwa julisho ya yale ambayo amekuja nayo, ala annahu adhina fihi, juu ya kwamba yeye Mtume alayhi salam ameliruhusu jambo hilo. Idhini ya Mtume utaipata kwenye mafundisho yake. Yale mafundisho ya Mtume alayhi salam ukiyafuatilia utajua hili ameliidhinisha au hili hakuliidhinisha. Hizi ni baadhi ya adilla min kitabillahi azza wa jalla. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa ba'd. Katika khutba yetu ya kwanza tumejaribu kutaja baadhi ya adilla min kitabillahi azza wa jalla za kuthibitisha msingi tunaozungumzia. Katika khutba hii kwa ufupi sana, kwa sababu ya muda, nitaje baadhi ya adilla min sunna juu ya msingi huu, barakallahu fikum. Kwa kuanzia, nitawakumbusha wale wenye kusoma kutubul hadith. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi kitab al-I'tisam, al-I'tisam bil-kitab was-sunnah, ameuweka mlango muhimu sana kwa mada ambayo tuko nayo hivi sasa. Falaqad bawwaba al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihihi, ameuweka mlango al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake fi kitab al-I'tisam, al-I'tisam bil-kitab was-sunnah. Faqala rahimahullahu ta'ala, akasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, babu ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yus'alu mimma lam yunzal alayhi al-wahyu fayaqulu la adri au lam yujib hatta yunzal alayhi al-wahyu ولم يقل برأي ولا قياس لقوله تعالى بما أراك الله. الإمام البخاري anatuambia huu ni mlango wa yale ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalu, anaulizwa, mimma lam yunzal alayhi alwahyu, katika yale ambayo hajateremshiwa juu yake wahi. Fayaqul, anasema Mtume alayhi salam, la adri, sijui, au lam yujib, au yale ambayo hakuyatolea majawabu, hatta yunzala alayhi alwahy, mpaka ulipoteremshwa juu yake wahi. Walam yaqul bira'yin, na hakusema Mtume alayhi salam katika lolote katika ahkam kwa rai, wala qiyas, wala kwa qiyasi, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake ta'ala, bima araka Allah, kwa maana umeteremshiwa kitabu ili uwahukumu watu kwa yale ambayo amekuelekeza Allah, kwa yale uliyotumwa na kuonyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa rai yako. Al-Imam al-Bukhari kwenye tabwibu yake anabainisha na kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa katika yale ambayo hajapata wahi, anapoulizwa anasema la adri, na katika yale ambayo hakuyatolea majawabu mpaka ulipomjia wahi. Kisha akatolea mfano wa hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, asema al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa ta'liq, wa qala Ibn Mas'ud, na amesema Ibn Mas'ud, suila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ani ruhi, kuhusiana na roho, fasakat, akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta nazalat al-aya, mpaka iliposhuka aya wayasalunaka ani ruh. Lakini kabla ya hapo alinyamaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuwa na jawabu, kwa kuwa hana rai katika dini hii, anafikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na chochote anachokisema ni mafundisho anillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tabwibu hii ya Imam al-Bukhari na haya aliyoyataja hapa Ni ushahidi wa kutosha kwamba hatutakiwi kusema wala kufanya ila baada ya ilmu, kupata elimu ya haki min alkitabi was sunna, ndiyo useme ndiyo ufanye. Dalili ya mwisho kwa leo mina sunna, kwa sababu ya wakati, ma rawahu al-Imamu Abu Dauda as-Sijistani rahimahullahu ta'ala fi sunani min hadith Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasema Jabir, sikizeni makini hadithi hii na mafundisho makubwa, na ni kisa cha safari ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Jabir, kharajna fi safarin, siku moja tulitoka tukielekea safarini. Fa asaba rajulan minna hajarun, likampata mtu katika sisi jiwe, jiwe likarushwa huko likotoka likampiga yule bwana. Fashajjahu fi ala ra'sihi, na imekuja fi ra'sihi, fashajjahu fi ra'sihi ay fajarahahu, jiwe lile likampasua likamjeruhi yule bwana katika kichwa chake. Thumma ihtalam, walipolala wale alijiotea yule bwana, aliota usiku, kwa maana akapata janaba. Fa asabatuhu janaba, likampata janaba usiku yule aliyejeruhiwa. Faqala li ashabihi, akasema kuwaambia jamaa zake wenzie aliyenao katika msafara, hal tajiduna rukhsatan fi tayammum, na imekuja katika baadhi ya alfadh, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum, je, inapatikana mnaipata kwangu mimi rukhsa ya kufanya tayammum? Kuna mlango wa sheria unanipa rukhsa ya kufanya tayammum? Yani anawataka fatwa, wampe fatwa katika hilo. Kaumia na kajiotea tayari, junub, ana janaba hapo walipo wale wenzie. Faqalu ma najidu laka rukhsatan, sisi hatupati kwako wewe rukhsa yoyote. Wa anta taqdiru ala alma, na hali ya kuwa wewe unaweza kuyatumia maji. Fatwa ikatoka hapo, maadamu maji wayaweza bwana, hatuna fatwa nyingine, oga kwa kutumia maji. Faghtasala famata, yule bwana akaoga akafa, ikawa ni sababu ya kifo chake. Wamempa fatwa ya kumwajibishia kuoga kwa maji, akaitumia fatwa ile akaoga akafa, kwa sababu ana jeraha. Asema Jabir, falamma qadimna ala an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuliporudi sasa kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ukhbira bidhalik, na akakhabarishwa juu ya lile, akaelezewa tukio lilivyotokea. Faqala, mtume akasema, qataluhu, wamemuua. Yani kwa sababu ile fatwa yao, ile ni fatwa ya kumuangamiza mwenzao. Qataluhu, wamemuua. Qatalahumullah, akawaombea dua. Lakini ahlul ilm wanasema dua hii ina maana ya az-zajru wat-tahdhir, akawakemea, sio kwa maana akawalaani wale masahaba zake, akawakemea na kuwaonya vikali, akiwaambia ala saalu idh lam ya'lamu, basi kwa nini wasingeuliza? Si wangeuliza basi pale ambapo hawajui jambo, hawalijui, si wangeuliza kupata ujuzi zaidi? Fa innama shifa'ul 'ayyi as-su'alu, kwani hakika si vinginevyo tiba ya ujinga ni swali. Al-'ayy al-jahl, tiba ya ujinga, pozo. Mjinga akitaka kupoa maradhi ya ujinga, basi dawa yake ni swali, uliza. Kisha Mtume akaeleza ahkamu ambazo itakiwa yule bwana azifanye nyepesi kabisa. Faqala alayhi salatu wassalam, inma kana yakfihi an yatayammama, kwa hakika ilikuwa inamtosha yule bwana kutayammam tu. Wa ya'sira, au imekuja au ya'siba, shakkun fi rawi, ay yarbita, na afunge tu ala jurhihi, katika lile jeraha lake, khirqatan, tambara, atafute kijitambaa ajifunge pale kwenye jeraha. Yamsahu alaiha, kama ataka kutumia maji atafuta juu ya kile kitambaa. Wayaghsilu saira jasadihi, na ataunawisha kwa maji Ataudodesha maji mwili mzima uliobaki akitaka, lakini sehemu ya jeraha atafuta tu. Angeweza kufanya hayo kwa maana angetayammam moja kwa moja kwa kutumia mchanga au matayasar, na lau kama alikuwa na haja ya kutumia maji angefunga kitambaa kwenye jeraha lake, ile sehemu ya jeraha yenye tambara akafuta tu, yaamalu almasih, na sehemu nyingine akaitia maji, angesalimika na mauti yale. Fahadha alhadithu barakallahu fikum ni msingi mkubwa sana unatajwa na ahlul ilm katika mambo ya ilmu. Huwezi kuliendea jambo ila kwa ujuzi, na katika mambo ya fatwa ukuulizwa jambo ambalo huna ilmu nalo, sema sijui, kwa sababu kujibu bila ilmu kuna kuwapoteza watu. Sasa baada ya kuyasema haya machache katika adila nyingi ambazo tumeziwacha, imebainika kwamba msingi waliouweka Ahlusunna katika al-islah, ala wa huwa al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, nao ni msingi wa ilmu kabla ya kauli yoyote na kabla ya amal, ni msingi madhubuti. Kwa hivyo basi, mjinga yoyote, na yani maelekezo ya ufafanuzi, mjinga yoyote au kwa lugha nyepesi, mtu asiyekuwa na ilmu katika nafsi yake, basi hawezi kuwa ni muslih, hawezi kuwa ni msuluhishaji, mtu wa kuyatengeneza mambo. Alislahu barakallahu fikum la yataatta min aljahil, kutengeneza mambo yaliyoharibika haiwezekani kukapatikana kwa mtu mjinga. Ikiwa umeguswa na mambo ya dini, waona kwamba dini inaharibika, watu wanaacha mafundisho, Waislamu wanakengeuka, umepata hamasa ya dini, unataka uwarudishe Waislamu katika mstari wa sawa, miongoni mwa njia za islah watakiwa usome kwanza. Kwa hivyo soma kwanza, utaalamike kwenye nafsi yako, uifahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uingie katika mlango kufanya islah. Tunapozungumzia suala la kusoma, haina maana kwamba msome watu wote muache shughuli, msome muwe mashekhe na maustadhi na makhatibu. Likiwezekana hilo ni kheri, lakini mradi wetu si huo. Wapatikane baadhi ambao watatafaragh, watakaa kwa muda mrefu wakisoma kwa ajili ya jamaa zao, kwa ajili ya umma, kuuelekeza na kuufundisha. Lazima kundi hili lipatikane, na kazi yao ni kubwa na wana kheri kubwa hawa. Lakini Waislamu wengine wa kawaida wana wajibu wa kusoma elimu ya msingi, tunaita elimu ya kujitambua, wamjue Mola wao subhanahu wa ta'ala biasmaihi wa sifatihi wa huquqihi, kwa majina yake subhanahu wa ta'ala na kwa sifa zake, na wamjue kwa haki zake. Lakini wamjue Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tarehe yake, shakhsia yake, wajue sira yake, lakini wajue utume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wajue kile ambacho katumwa nacho, sharia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali watu waufahamu Uislamu kwa dalili, ujue kuswali, ujue kufunga, ujue kufanya haji, ujue ahkamu za zaka, ujue ahkamu za albai' wa shira, hukumu za kuuza na kununua, mambo ya kibiashara, miamalat, uyajue yote haya, kwa sababu sheria inagusa kote huko. Kwa kutokujua inawezekana unataamal kwa haram, inawezekana unafanya kazi za haram, biashara za haram, miamala yenye shubha, huenda unaharibu kipato chako, kinakuwa si kisafi kwa sababu ya jahili. Sasa hata kwa kutafuta wafanyabiashara, wafanyakazi, sijui wakulima, wafugaji, kutafuta kipato unahitaji elimu ili ujue unachokifanya ni halali au si halali. Idhan nahusia sana hapa, wenye kufanya islah lazima wauzingatie msingi huu kwa mustawa wa familia, kwa mustawa wa mtaa na kwa mustawa wa jamii kama tulivyoeleza. Kadhalika katika nukta hii tunapenda kuyakosoa baadhi ya makundi, na haya tunayafanya sana. Tunawakosoa baadhi ya watu katika jamaat Ambao wameukiuka msingi huu wa ilmu kabisa, ka jamaati tabligh, kama kundi la tabligh nalitaja tu kwa kupita, wao wameukosa msingi huu. Mu'dhamuhum, wengi wao katika jamaatu tabligh, nadhani mnawajua na baadhi yenu mmewahi kutoka pengine, niseme 80% kama sio 90, wengi wao ni jahala, ni watu wajinga. Ni mtu anakurupushwa maskani tu, maskini hajasoma, hajui chochote, aambiwa atoke. Atakaa nao msikitini siku mbili tatu, apewe vijitabu vya Kiswahili, Fadhailul A'mal, apitie hichi apitie kile. Ghafla baada ya mwezi mmoja, wiki mbili, naye ni mzungumzaji, anasimama na kulingania, anafikisha kalima kwa umma. Da'wa hii wanaifanya tabligh, kama wanavyosema ahlul ilm, wanakiuka msingi huu. Watu wasomeshwe, watu walinganiwe katika misingi ya ilmu. Sasa wengine tayari akishatoka akaiba mitungi ya gesi, masufuria, magodoro, akaenda huku na kule, aona tayari hii ndiyo da'wa. Na kwa kitendo hiki pana watu wanaidharau ilmu, na wengi katika a'dha au wafuasi wa jamaatu tabligh wanafanya tazhid katika mambo ya ilmu, wanadharau ilmu sana na wanawadharau wasomi kwa lugha zao za kurusharusha tu. Hawa wasomi waliosoma wako wapi sasa? Kazi hii ya kalima inaharibika, wasomi wamekaa misikitini huko hawapo, bora tutoke sisi. La, si kweli. Wasomi wa haki wanaifanya kazi, na ikiwa wamezembea hawafanyi kazi yao, wana hukumu yao kwa Mola wao. Wewe ukitaka kuifanya kazi ile ya Mtume alayhi salamu ya da'wa, fuata utaratibu, taallam, soma, kaa ujifunze, ujue, alafu ufanye da'wa. Sisi tunapenda watu wenye kuhamasika kwenye mambo ya da'wa. Akapata hamasa mwingine akalia, da'wa inaharibika. Naam, tunapenda hayo machozi. Ni mwamko mzuri huo, ni hatua nzuri hiyo. Hatua ya pili, tafuta markazi ya elimu usome, usijipachike ukubwa na majina yakakudhuru wewe katika mambo ya elimu. Kaa usome, utaifanya da'wa kwa weledi na kwa misingi yake. Kwa hivyo tunawakosoa watu hawa na mfano wao. Wako wengi jamaa wa mihadharati hawa. Zamani ilikuwa wakitumia mihadhara ya Bible, hawajui chochote katika sheria, pengine wanafahamu sana mistari ya Biblia, lakini wallahi wengi wao walikuwa hawajui dini kabisa. Na wakiulizwa maswali ya Kiislamu kwenye mihadhara yao, majibu ni ya kuumiza. Wanatoa majibu ya kuwapotosha watu kwa sababu ya hawana elimu, hawana cha kujibu. Wao wameona da'wa ni kuhifadhi mistari ya Injili, mistari ya Taurati, Agano Jipya, sio Agano la Kale, tayari wanafanya da'wa. Tulikuwa nao sana hawa, makundi mengi mengi, na wahadhiri wa Bible wakaonekana ni mashehe wakubwa, wakija msikitini humu maskini wanapewa vinara wazungumze, lakini hawajui dini. Ma yaarifuna alquran wama yaarifuna alaqida wama yaarifuna sharia, wanachokijua ni baadhi ya mistari ya Bible, na wamefanya ndio msingi wa da'wa yao. Tuliwahi kuwazungumza hawa na kuwakosoa. Hawa wameukosea msingi huu. Wenyewe wanajiona wanafanya da'wa. Hakuna watu wanajiona wanafanya da'wa na wanafanya islah kama walinganizi wa Bible, lakini msingi wa elimu ya dini wameukosa. Sio mbaya kuwa na maarifa katika hayo mambo ya Bible na vitu vingine, lakini ule msingi wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Qur'an was Sunna, lazima ufahamu. Wao hawakuwa na elimu hiyo. Wamesemwa, masha Allah, Ahlus Sunna hawajawaacha. Sasa hivi wamebadilika kidogo. Iko dawa ya Bible lakini imechomekwa, imetiwa mbwembwe sasa hivi na utabibu. Wale wazee siku hizi wamehamia kwenye madawa, wanatembea na madawa kita madawa ya kisunna, lakini waona wanafanya dawa. Sasa huu ni ujasiriamali mwingine ambao si mada yangu. Kadhalika vikundi mbalimbali vya vijana ambao wana hamasa ya kusaidia watu, kusaidia jamii, vikundi vya wakina mama na wakina dada, kama hapa Tanga viko vingi tu na baadhi ya mikoa mingine, wanasaidia mayatima, wanasaidia wajane, wanapita mahospitali huko wakigawa michele, wakigawa uji, wakigawa kadha, wanaona wanafanya islahi kweli kweli, lakini wallahi wengi wao hawajui hata kusoma Qur'an, Sasa hizi kazi za kijamii hizi si mbaya, saidieni hayo, lakini ikiwa mnaamini eti huo ndio msingi wa dawa, mkabaki kuwa ni wajinga, mtagawa uji miaka 60 na hamtoweza kumfanya mtu awe salafi. Mtagawa michele, mtagawa maharage, mtagawa nguo, na watu hawatopata dini. Hizi ni njia wanazitumia Alyahudu wa Nasara na watu wafuasi wao kama Shia na wengineo. Ahlus Sunna na misingi ya ilmu. Kwa hivyo fanyeni hayo mnayoyafanya, lakini hakuna islahi ila kwa ilmu. Mimi ninayataja haya kwa sababu wenye kuyafanya haya wenyewe wanajiona wanafanya dawa, na huenda wakawabeza watu wenye kusoma kwa sababu tu ya kugawa uji. Kwa maadamu wanatoa uji wa ulezi hospitali zote za wilaya ya Tanga, wanafanya kazi kubwa kuliko hawa tulabu ilmu wenye kusoma sharia. Tunawajua baadhi wenye fikra hizo, sio sawa. Lazima muitukuze ilmu, muwatukuze watu wa ilmu, na nyinyi wenyewe msome na muamini kwamba njia ya mabadiliko lazima ilmu. Idhan الضابط الثالث عفوا من ضوابط الإصلاح عند أهل السنة العلم قبل القول والعمل. أقول قولي هذا وبالله التوفيق وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu Waislamu, tukiwa katika munasaba huu wa khutbatul Jumua, tutaendelea kuyakamilisha mazungumzo ambayo yamefululiza katika membari hii yakihusia au yakihusiana na dhawabitul islah inda salafiyin ahli sunnah wal jamaa. Na tayari tumevizungumza vidhibiti vitatu min dhawabit al-islah, na leo hii insha Allah taala tutaendelea na kidhibiti cha nne, الضابط الرابع Lilislah inda ahli sunnati wal jamaa, kidhibiti cha nne cha kuyatengeneza mambo ya kidini yaliyoharibika mbele ya ahli sunna wal jamaa. Kidhibiti hiki cha nne kinaendana sana na kidhibiti cha nyuma yake ambacho tumekizungumzia katika wiki jana katika khutba iliyopita. Katika khutba iliyopita tulisema kwamba adhabitu athalith lilislah ni alilmu qabla alqawli walamal, ni elimu kabla ya kusema chochote na kabla ya kufanya lolote katika mambo ya dini. Tuliuelezea msingi huu kwa adilla min alkitabi wa min as-sunna wa min aqwali ahli alilm, kwamba msingi wa ilmu kabla ya kila kitu ni msingi madhubuti na ndiyo utaratibu sahihi wa Uislamu. Tukaeleza hapa tuliyoeleza, bila ya shaka mliyazingatia na mmeyapatiliza. Sasa kidhibiti cha nne ambacho ni cha leo kinahusiana na kidhibiti kilichotangulia cha mambo ya ilmu. Naweza nikasema kidhibiti hichi cha nne cha leo kinakamilisha mazungumzo ya ilmu ambayo inahubiriwa na Ahlus Sunna wal Jamaa. Baada ya mtu kujua kwamba ili apate kuwa ni muslih wa kisawasawa ambaye ataleta tija katika jamii na atafaidika na nafsi yake na familia yake, miongoni mwa sifa ambazo atakiwa awe nazo ni ilmu. Basi ufahamu pia kidhibiti kingine ni kwamba an yakuna ilmuhu ala manhaji salafi salih. Kidhibiti cha nne cha leo ni kwamba iwe elimu yake huyu msomaji huyu mwenye kutafuta elimu, iwe elimu yake iko juu ya msingi wa salafu wema, njia na manhaj ya salafu salih. Tunayazungumza haya kwa sababu manahijul ulum mukhtalifa wa mutashattita, mifumo ya kiilmu iko mingi na inatofautiana sana, na kuna watu wanashughulika na ilmu tena wanainasibisha na elimu ya dini, lakini maala asaf wanaitafuta elimu hii katika mifumo isiyokuwa sahihi. Wengi wao ni kwa kutokujua, hawajafahamu mfumo sahihi wa kutafuta elimu, na kuna wachache wanafanya makusudi katika hilo kwa malengo kadha wa kadha walionayo. Miongoni mwa hayo ni malengo ya upinzani tu, ni wapinzani wa manhaj ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo wamesimama upande wa kimapambano zaidi, na wengine wameathiriwa na taasub walizokuwa nazo katika mirengo yao na namna walivyolelewa na kukuzwa na mashehe zao. Kwa hivyo wakaukosa mfumo sahihi. Manahiji za kiulumu ni nyingi na nyingine ni mbaya sana. Mfano manhajul mustashriqin, manhaji wanayotumia mustashriqun. Hili ni kundi la watu ambao si Waislamu, lakini yatadhaharuna bilislam, wanajidhihirisha na Uislamu katika miji ya Kiislamu na katika miji isiyokuwa ya Uislamu. Hawa wamesoma elimu za Kiislamu pengine katika miji maarufu kabisa ya Uislamu, Kwa malengo kadhaa. Miongoni mwa malengo yao ni kuupasua na kuutoboa Uislamu. Wamesoma ili wajue ahkamu za Uislamu zilivyokaa, kisha wautoboe Uislamu kwa kupitia taaluma zake. Ni watu wana malengo mabaya sana, malengo ya kikafiri haya. Na wengine wamesoma ili wapate kufaidika na ulimwengu. Wamesoma baadhi ya sheria za Kiislamu ili wazitumie katika maslahi yao ya kidunia, kwa sababu imeonekana kwamba kuna baadhi ya maeneo mafundisho ya Kiislamu yamekaa vizuri sana katika kuitumikia na kuiendesha jamii. Kwa hivyo wanakuja kusoma ili wakatumie katika mambo yao, na hawa ni wengi na mifano iko mingi sana. Almustashriqun, kundi hili ni kundi lina udhamini mkubwa wa dual, nchi za kikafiri duniani zinatilia nguvu sana kundi hili, bali wana udhamini wa muassasat ad-duwaliya wa ghairu duwaliya, taasisi asasi za kinchi na asasi binafsi ambazo zinashughulikia kundi hili na kulitia damu, kulipa misaada mbalimbali ili waweze kufikia lengo lao. Almustashriqun. Wa ma'al asaf walifanikiwa kupenyeza baadhi ya misaada yao na silabasi zao katika baadhi ya nchi za Kiislamu, kama nchi za Libya walifanya sana, pakaasisiwa maahid wa jamiat ambazo mifumo yake kwa hakika si mifumo ya Kiislamu 100%. Ina mambo ya ajabu kabisa katika mambo ya ulumu, lakini wana mifumo hii inafanyiwa kazi sana katika dualul gharb, katika maahid na jamiat katika nchi za magharibi. Utaona watu wanasoma Uislamu lakini walivyo tofauti na zile elimu ambazo wanasoma, wana malengo hayo. Kwa hivyo kuna manhaji hiyo ya mustashriqin ina maelezo mapana sana, lakini kuna manhaji sufia, kuna manhaji ya kisufi katika ulum, na hii imejikita katika at-taassub wal madhhabiyya, mambo ya taassub, kugandamana na kauli za mashekhe wao, in asabu wa in akhtau, ni mamoja wamepatia katika kauli hizo au wamekosea, watawafuata katika sawa na watawafuata katika makosa, na huwezi kuwatoa katika hilo. Na hawa wamegandamana sana na mambo ya umadhehebu. Ana Shafi'i, ana Maliki, ana Hanafi, ana kadha, sio kwa maana ya kwamba ni umadhehebu unaokubalika katika sheria, la, ni umadhehebu wa kitaasub. Hawaifuati dalili iliposimama, bali kikubwa kwao ni kauli ya madhehebu yao, wa in khalafa dalil, hata kama ikikhalifu dalili. Na huu sio msingi wa ilmu ya ahli sunna, wala hayo sio malengo ya madhehebu inda ahli sunnati wal jamaa, kubaki na kushikamana na rai na kuziacha adilla. La, haukuwa hata siku moja huo ni msingi wa ahli sunna katika ilmu. Na mtu mwenye kuamini hivyo amefahamu vibaya mambo ya madhhab inda ahli al-athar. Kwa hivyo uko mfumo huo. Hawa bwana ni shekhe kanena, alilosema shekhe ndio la sawa, hata uwabainishie vipi hawabadiliki, illa man rahimahullah subhanahu wa ta'ala, nao ni wachache. Na mfumo huu umekuwa ni kizingiti na kizuizi kikubwa sana cha kuizuia haki kuwafikia watu wengi katika miji yetu. Lakini kuna manhajul hizbiyin alharakiyin, kuna mifumo ya mahizbi katika usomaji, watu wa harakati, watu wa bid'a ambao ni muasirun, mifumo ya alwala walbara adhayiq katika usomaji wao, mifumo ya atamyi', mifumo ya kulegeza mambo na kukusanya afkar. Wao hawapambanui, sio manhaj kwa maana almanhaj dirasi, hawapambanui mfumo wa kusomesha, wala hawapambanui kutub, wala hawapambanui ashkhas. Utaambiwa hii ni maahadi ya sunna, lakini pengine mtaala wake Haujakaa katika misingi ya sunna, bali mtaala una vipengele kadha wa kadha vya kuikhalifu sunna. Waambiwa hii ni maahadi ya sunna, imebeba vitabu na rasaili ambazo ni za wapinzani wa sunna, almukhalifun lisunna. Vitabu kama hivi vyasomeshwa katika markazi kama hizo, na waandishi vitabu hivyo wanaadhimishwa, lakini bali unakuta ni watu wanachanganya ashkhas katika maahidi zao, hawachagui mwalimu huyu kasimamia manhaji gani, kasoma wapi, ni upi mfumo wake ya da'wa, anaamini nini kuhusu sunna, kweli huyu ni mtu wa sunna hasa? Hawana mambo hayo, ni watu wa tamyii, ma indahum tamayuz, hawana upambanuzi wa kidawa katika mifumo yao. Mifumo yote hii ni mifumo mibovu. Kadhalika katika mifumo mibaya ya hizbiyin ni adamu tadarruj, hawana mfumo wa kuwalea watu kutoka chini wakawapandisha juu, wakawakuza watu kiilmu na kimalezi. Ni mifumo ambayo pengine inakosa kuwahudumia watu wengi inavyotakiwa. Watu wengi wanasoma lakini hawafaidiki. Utawaona baadhi ya shabab wamesoma katika hizo maahid na hizo marakiz za hizbiyin sinin. Mtu ameanza kuanzia ibtidaia miaka 6, akaja idadia au mutawassit miaka 3 au 4, akaja thanawia miaka 3 au 4, miaka kadhaa. Lakini ukimtazama mtu alivyo, hana hasila ya ilmu, ni mtu ambaye hakubaliki katika mujtamaa, hawezi kukaa mahali akawapa watu faida. Ni watu wamesomeshwa ili waje kutafuta ajira. Vile ukiwatazama wamejalia elimu hii ni kama elimu za kisekula, yani usome alafu baadaye ukusanye makabrasha yako na yale majikadi, uzunguke katika maofisi haya na yale kutafuta ajira. Shabab katika maahid za hizbiyin wamelelewa katika mifumo hii. Kwa hivyo wanashindana katika ikhtibarat, wanasoma kwenye kipindi cha mitihani kwa sana, ili mtu aweze kuitengeneza shahada yake, apate takdirati za juu, imam mumtaz au jayyidun jidda au jayyid wa ma shabaha dhalik. Lile kadi lake likitononoka likawa zuri, ana usahali wa kupata ajira. Tuna watu kama hawa ambao maal asaf wanaitwa maustadhi na waalimu katika miji yetu, wamesoma kwa malengo ya kazi na mashaka zao wanawaaminisha hivyo, tengeneza gamba lako bwana, gamba likiwa zuri kuna fursa, kuna fursa za kazi, usikate tamaa. Nchi za Kiarabu zina balozi mbalimbali humu, waweza ukajikuta umepenyezwa katika kazi fulani au katika muasasa fulani, na kuna mashuruati nyingi zinahitaji wasomi wa dini, watu wenye kujua Kiarabu, wenye kujua kadha. Yani watu wanasomeshwa wakiaminishwa kwamba kusoma hii dini ni sehemu ya kupata ajira. Mifumo hii ni mifumo mibovu sana, imewaharibu vijana wengi sana, na ndio maana kuna wengi wamesoma wana shahada zao, lakini huoni tija, huoni thamara, huoni yale matunda ya kusoma kwao katika jamii. Ni kwa sababu ya mfumo mbovu. Hii ni baadhi ya mifumo mibovu katika manahij ulum. Natolea mfano kwa jumla. Idhan barakallahu fikum, sisi ahlus sunna wal jamaa kwa irshadati na nasaihi za mashekhe zetu, maulama wetu, tunasoma kwa mfumo maalum. Hatusomi kwa mujarradi wa ilmu, la, tunasoma kwa mfumo madhubuti. Ni lazima mwenye kusoma iwe elimu yake imewekwa juu ya manhaj as-salaf salih. Kwa hiyo kuanzia syllabus anayoifuata itauzingatia msingi huu, kisipatikane chochote chenye kukhalifu manhaji ya salaf katika syllabus yake. Kadhalika vitabu ambavyo anavisoma, kisipatikane kitabu ambacho yukhalif almanhaj as-salafi, kinakwenda kinyume katika misingi yake na manhaj ya wema waliotangulia, kisipatikane kitabu hicho. Kadhalika al-asatidha wa shuyukh, vile vile waalimu na masheikh wenye kumsomesha, asipatikane mtu anayekwenda kinyume na manhaji hii ya haki Eti akawa ni mwalimu na ni shekhe huyo, kapewa dhamana ya kuwasomesha watu dini. Ahlu sunna hawakubaliani na mambo hayo, bali ulumu za dini zijengwe ala manhaj as-salaf salih. Idhan barakallahu fikum, faman arada al-uluma falyalzam sabila al-mu'minin. Ayuha an-nas ibadallah, mwenye kutaka ilmu ya dini basi alazimiane na njia ya waumini. Fa innahu la salamata fi nahjin illa ma kana alayhi aljamaa. Hakika mambo yalivyo, hakuna usalama katika mfumo wowote, katika manhaji yoyote, ila kwa kile ambacho walikuwa juu yake jamaa. Wa hum ahlu sunnati as-salafiyun, jamaa ni watu wa sunna, as-salafiyun alladhina takharraju min almadrasati as-salafiyya, masalafi ambao wametakharraj katika almadrasa as-salafiyya, wa hiya almadrasatu allati talaqqat al-aqidata والمنهج الإسلامية من الكتاب والسنة طبقا لفهم السلف. Madrasa hii ni ile madrasa ambayo imepokea itikadi yake, kadhalika madrasa hii imepokea mfumo wake wa Kiislamu min alkitabi was sunna, kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kulingana na kuendana na ufahamu wa salaf min as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ahli al-qurun ath-thalathah al-mufaddala. Hao salaf ni masahaba na tabi'in na waliofuatia tabi'in kwa wema, watu wa karne tatu bora. Elimu lazima uichukue kwenye barabara hii. Fa idhan barakallahu fikum, manhaj ahlus sunna wal jamaa. Ndugu zangu Waislamu, tunachokihubiri hapa ni kwamba manhaj ya ahlus sunna wal jamaa, manhaju salaf, huwa dinullahi alhaq. Hiyo ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya haq. Ikiwa unasoma dini na unatafuta elimu ya dini, lazima uiandame njia hii, barakallahu fik. Kinyume cha hivyo utaikosea dini, utaruka patupu kwenye kuipata dini sahihi kwa sababu ya mfumo unaoutumia. Famanhaju ahli sunna wal jamaa huwa dinu llahi alhaq, ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya haq. ولهذا يقول شيخ الإسلام ومفتي الأنام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في بيان طريقة السلف، akiwa akizungumzia na kuibainisha njia ya salaf, faqala rahimahullah ta'ala: wa tariqatuhum ay ahlu sunna hiya dinu al-islam al-haq alladhi ba'atha Allah bihi Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakin lamma akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna ummatahu ستفترق على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة وهي الجماعة، صار المتمسكون بالإسلام المحض الخالص عن الشوب هم أهل السنة والجماعة. مجموع الفتاوى جزء 3 صحيفة 159. أنا سيما شيخ الإسلام ابن تيمية: وطريقتهم ننجي ياو أهل السنة والجماعة هي دين الإسلام الحق، ndiyo dini ya Uislamu wa haki. Njia ya Ahlus Sunna ndiyo Uislamu wa haki, alladhi ba'atha Allahu bihi Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dini ambayo kamtumiliza nayo Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema rahimahullahu ta'ala, lakini pale alipoelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba umma wake utafarikiana ala 73 firqa, utafarikiana juu ya mapote au makundi 73, kulluha fi nnari, yote yatakuwa motoni isipokuwa ni moja, nalo ni jamaa. Asema rahimahullahu ta'ala, sasa wakawa wale walioshikamana na Uislamu, Uislamu wa sawa sawa ule wenyewe almahdh alkhalis, uliotakasika na taka zote, mambo ya kuchomekwa, wakawa hao ni ahlus sunna wal jamaa.
Kwa maana ya kwamba ukiutafuta Uislamu, elimu yake na misingi yake, andama njia waliopita ahlus sunnah wal jamaa. Ayuha almuslimuna ibadallah, fasalamatu wal khairiyya. Fahamu ndugu zangu Waislamu, usalama wa dini yako, usalama wa manhaji yako, usalama wa ibada zako. Fasalamatu, usalama, wal khairiyatu, na khairi, kulluha fi hadha almanhaj almubarak, zote kama wanavyotuambia ahlul ilm zimewekwa katika manhaji hii iliyobarikiwa. Wa huwa manhaju salaf, nayo ni manhaji ya wema waliotangulia. Famimma yadullu ala salamatihi wa khairiyatihi, miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha usalama wa manhaji hii ya salaf, miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha khairi iliyomo katika manhaji hii, fahuwa manhajun kamilun shamilun lijamii masalih alibad fi dinihim wa dunyahum. Manhaji hii barakallahu fikum ni manhaji iliyokamilika, iko kamili, haihitaji ziada wala haina upungufu, bal shamil, ni manhaji iliyokusanya mambo yote ambayo ni maslahi ya waja katika dini yao na katika dunia yao. Masalihul ibad yamezingatiwa katika manhaji hii ahli sunna wal jamaa. Yaqulu Allah tabaraka wa taala an hadha ad-din wa an hadha al-manhaj, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Katika suratul Maida Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ya aya hii anatuambia, leo hii nimeikamilisha kwenu dini yenu na nimezitimiza kwenu neema zangu na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini ya kufuata. Alkamalu washumul, kukamilika sheria na kukusanya kila maslahi ya watu kumo ndani ya Uislamu aliyoufunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waliourithi as-sahabatu wat-tabi'un, masahaba zake na matabi'un rahmatullahi ta'ala alayhim jami'a. Kadhalik miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha usalama wa manhaji hii na kheri yake, innahu manhajun dhaminahu Allah subhanahu wa ta'ala wa wa'adahu bil baqa. Hii ni manhaji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameidhamini manhaji hii na ameahidi kubakia kwake. Wa wa'adahu bil baqa'i wadh-dhuhur, ameahidi kwamba itabaki manhaji hii na itadhihiri juu ya manhaji nyingine zote, itakuwa ni manhaji ya kudumu kwa wanadamu. Rawa al-Imamu al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihi min hadith al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin hatta yatiyahum amru Allah wa hum zahirun. Lilhadith alfaz, hadithi na matamko mbalimbali. Miongoni mwa matamko yake ni tamko hili, la tazalu ta'ifatun, litaendelea kubakia kundi la watu, min ummati, litokanayo na umma wangu, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dhahirin, hali ya kuwa ni lenye kudhihiri, lenye kubariz, liko wazi kabisa manahiji zake na maalimu zake na da'wa yake, ni kundi liko wazi kwenye da'wa yake, litabaki hilo hatta yatiyahum amrullah, mpaka iwajilie wao amri ya Allah, wa huwa al-ajal, mpaka ije ajali yao, wa hum dhahirun, na wao ni wenye kudhihiri, ay barizuna ala ghairi, wamedhihiri, wako waziwazi juu ya wengine. Ahadi hiyo anaitoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii adhim inda al-Imam al-Bukhari. Manhaju salaf manhajun yadhmanu li ahliha an-najata min an-nar wa min ad-dhalal. Manhaj ya wema, barakallahu fikum, ad-da'watu as-salafiyya, manhaju salaf ni manhaji ambao inawadhamini watu wake, ni dhamana. Manhaji hii ni dhamana kwa watu wake kwamba wataokoka na moto, wataokolewa na moto na upotevu aina zote, fi hali iftiraq al-umma, katika ule wakati ambapo umma umegawanyika. Naam, ikhtilaf wal iftiraq ni mambo tunayashuhudia siku zote, yapo na yanakuwa kila uchao. Ikhtilafat wal furqa Migawanyiko na mitengano kila uchao inaongezeka. Ikiingia siku ya leo utasema afadhali jana, namna ikhtilafati zinapozuka na watu wanaopasuka, na wengi wanaiacha sunna, na wengi wanaikosa manhaji ya haki kwa sababu ya mizozo iliyopo. Sasa atakayeiandama manhaji ya wema waliotangulia amesalimika, amedhaminiwa huyo na kuokolewa na moto na kuokolewa na upotevu wakati wa iftirak, wakati wa mizozo na migawanyiko ya umma. Mnaifahamu nyinyi hadithu Muawiya ibn Abi Sufyan inda al-Imam Abi Daud rahimahullahu ta'ala fi sunan. Anasema Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu, ala inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qama fina, tambueni hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alisimama kwetu sisi, faqal, akasema, ala inna man kana qablakum min ahli alkitabi iftaraku ala 72 milla, fahamuni kwamba haika wale waliokuwa kabla yenu katika waliopewa kitabu alyahudu wan-nasara iftaraku, walifarikiana ala 72 milla, juu ya makundi 72, vikundi vya kidini 72. Ala wa inna hadhihi almillata sataftariku ala 73, basi fahamuni kwamba milla hii, umma huu wa Muhammad utafarikiana katika makundi 73. 72 fi nnari, makundi 72 ni motoni, wa wahidatun fil janna, na kundi moja ila peponi. Faqala alayhi salatu wassalam, wa hiya aljamaa, kundi hilo ni jamaa. Hii ni riwaya ya al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala. Fa inda al-Hakim rahimahullahu ta'ala ikaja ziada alipoulizwa Mtume alayhi salam an aljamaa, faqala hiya ma ana alayhi alyawma wa ashabi, hiya ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Hiyo jamaa ni lile kundi ambalo lipo kama nilivyo mimi leo na masahaba zangu, as-salaf as-salih, barakallahu fikum. Kadhalik manhaji hii ni manhajun tawa'ada Allah subhanahu wa ta'ala liman khalafahu wa a'rada anhu bil'adhab al'ajil wal-ajil. Sio manhaji ya kuchezea, sio manhaji ya kuidhihaki, sio manhaji ya kuikebehi. Ni manhaji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatisha na kuwaletea makemeo wale wote wanaokuikhalifu manhaji hii na kuipa nyongo wakaidharau. Amewaahidi adhabu. Adhabu hiyo ima iwapate mapema katika ulimwengu na wakifa kabla hawajatubia katika kupotosha na kukhalifu manhaji hii, watakuwa na adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirah, wal iyadhu billah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika sura an-Nisa, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Waman yushaqiqi ar-rasula, na yeyote atakayemfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampinga na kumkiuka, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, da'wa imedhihirika, al-adillatu wadiha, dalili ziko wazi, ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kibran wa udwanan, kwa sababu ya kibri tu na uadui akamfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa hujja ziko wazi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainika yeye uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini as-salafu salih, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamfikisha katika moto wa jahannam, wasaat masira, na hiyo ni sehemu mbaya kabisa ya kufikia mtu, mafikio mabaya sana. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amewahutubia ahlul kitab akiwatahadharisha na kuwaelekeza njia, na maneno haya yanatuhusu sisi vile vile ummatu Muhammad. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fa in amanu Bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw. Lau wakiamini hao ahlul kitab alyahud wan nasara kwa mfano wa kile ambacho mmeamini nyinyi, hao watakuwa wameongoka. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin, na wakikengeuka wakaliacha hilo wakachagua jingine, kwa hakika wao wamo ndani ya upinzani. Fasayakfikahumullahu, atakutosha na wao Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa as-sami'ul alim, na yeye subhanahu wa ta'ala ni msikivu na ni mjuzi mno. Idhan barakallahu fikum, ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya khair na njia za salama ambazo zimebebwa na manhaj ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun. Barakallahu fikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Idhan barakallahu fikum, katika khutba yangu hii ya pili nitakuwa nasisitiza msingi huu ambao tunaendelea nao. Katika misingi madhubuti ya islah ni huu: mwenye kusoma elimu ya kidini ni lazima auandame mfumo huu. Kwa nini? Kwa sababu haki na Uislamu sahihi ni ule ambao umo ndani ya manhaji hii, kama alivyoeleza wazi kabisa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na tumeziona baadhi ya adilla zikiashiria kwamba manhaji hii ndiyo manhaji salama kwa watu, bali manhaji hii ndiyo manhaji yenye kheri zote kwa wanadamu. Idhan itakuwa ni jambo la ajabu kama kuna talibul ilm, kuna mwanafunzi anayetafuta elimu ya kisheria, kwenye usomaji wake akaukiuka msingi huu, ni jambo la ajabu sana. Bali tutamshangaa ikiwa kuna mtu amesoma katika mifumo isiyokuwa ya ahli sunna, katika maahidi na marakiz na jamiat ambazo si za ahli sunna wal jamaa, kwa kusoma huko tu aje atuambie kwamba naye mina salafiyin, naye ni katika masalafi, bila ya kupigwa brashi ya kuelekezwa, asikilize, asome, afuatilie maneno, maandishi ya ahlul ilm min as-salafiyin almutaqaddimin walmuasirin, wanazungumza nini. Hatuwezi kumuelewa, hata kama amebeba shahada kubwa, hatuwezi kumuelewa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo siyo barabara ya ilmu. Barabara ya ilmu ni kuwapitia salaf kwenye kusoma. Kwa hivyo lazima uifuate ilmu kwa wale ambao wanawafuata salaf katika usomeshaji wao, katika maahidi zao. Naam, inawezekana maahid na marakiz za as-salafiyin zikawa ni dhaifa kimada, kimiundombinu, kiuwezeshaji, hazijawezeshwa, hazijakomaa, lakini maa dhalik fahiya qaima ala sunna wa ala salafiyya, lakini pamoja na hivyo zimesimama juu ya sunna na juu ya salafia. Hizo ndiyo maahidi za kuzichagua kusoma. Usiangalie mandhar, usiangalie uzuri, usitazame majengo, usichekelee kusafiri tu kwa kuwa unapanda ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au wapanda basi. Usifurahie mukafaa, pengine pana posho. Usifurahie vitabu vya bure, usifurahie kufuturishwa, usifurahie kujengewa misikiti, kuchimbiwa visima. Kwa mfano, ikawa mfumo wa mahadi unaosoma wewe sio mfumo wa ahli sunna wal jamaa, hayo yote unayopata hayatakusaidia na huwezi kuisimamisha dawa ya haki. Wa amthaluka ulufun fi hadhihi albilad, mfano wako wewe ni maelfu katika miji hii, towaona wapo tuwazurura. Ile elimu yao haijawasaidia wao wala hawajaweza kuwasaidia watu, Bali baya zaidi wamekuwa ni wapinzani wa haki. Ilmu kutoka watu wa bid'a ni shumu, ni nuksi na mkosi. Badala ikusaidie kuwaunga mkono watu wa haki, inakuwa ni sababu ya wewe kusimama kuwa mpinzani wa watu wa haki. Hili ni tatizo kubwa la kukosea mifumo ya watu kusoma. Idhan barakallahu fik ayuha talib, ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu, jitahidi kulazimiana na Ahlusunna katika maahidi zao, walillahi alhamd. Kwa mfano katika nchi yetu hii hapa Tanzania hivi sasa, ad-da'wa as-salafiyya dhahira, da'wa salafiyya imedhihiri, wasalafiyun lahum marakis wa maahid wa masajid wa madaris, walillahi alhamd. Masalafi wana vituo vya kiilmu sehemu mbalimbali za nchi hii, katika mikoa mbalimbali, katika wilaya mbalimbali, kwenye vitongoji, kwenye kata na vijiji. Ahlusunna wal jamaa wana vituo vya ilmu, wana maahid, wana misikiti masha Allah, wana madrasa, wanasomesha watu ilmu ya haki. Nenda ukawaunge mkono Ahlusunna katika vituo vyao, kasome kwao, utafaidika. Usiwachague watu wa bid'a, usiwachague ahlul ahwa, usiwachague watu walio nje ya manhaji hii ukaenda kusoma kwao, hutaipata elimu sahihi. Ayuha nnas, barakallahu fikum. Famimma yuaddu min mukhalafat manhaj salaf fi babi akhdhi alilm, kwa haraka haraka, miongoni mwa mambo ambayo yanazingatiwa na kuhesabiwa kwamba ni katika mukhalafat, ni katika kukhalifu manhaji ya salaf as-salih fi babi akhdhi alilm, katika mlango huu wa kuchukua ilmu, ni talabu alilmi inda ahli albid'i wal ahwa. Ni jambo hili ovu kabisa la kutafuta ilmu kwa watu wa bid'a na ahwa. Watu wa bid'a la yu'tamanun, ni watu wasioaminiwa, wameweza kuifanyia khiana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawafundisha watu mambo ambayo ma anzala Allah bihi min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hajayateremshia hoja yoyote. Ahlul bid'a wameshindwa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahlul bid'a wameshindwa kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakasimama aliposimama kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wasalam, taraktukum ala albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mtume alayhi salam katuacha katika viwanja vyeupe, dini hii inang'aa, mchana wake ni kama usiku wake, dini haitatizi. Maadhalika ahlul bid'a wanawatatiza Waislamu kwa kuzua mambo ya uongo yasiyo na mafundisho, wakamzulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wakayaeneza hayo kwa Waislamu. Ikawa Waislamu wengi yataabaduna bilbid'a wal khurafat, Waislamu wengi wanatekeleza ibada katika misingi ya bid'a na mambo ya kubuni. Watu hawa ni watu wa kutahadharishwa, yatakiwa tuwazungumze watu wa bid'a. Alhamdulillah, Ahlus Sunna wanafanya juhudi kubwa katika hilo. Kazi hii iendelee, watu wa bid'a wabainishwe kwa makundi yao, kwa mmoja mmoja katika wale wasemaji wao na vinara wao, marakizi zao, misikiti yao, wajulikane haula ahlul bid'a, hawa ni watu wa bid'a, haifai kuwasogelea kwenye kusoma na kuchukua elimu kutoka kwao. Kazi hii tuifanye kwa sababu ni katika mukhalafa wa kukhalifu manhaji salaf kusoma inda ahli albid'i wal ahwa. Yakul Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, na kauli yake ni mashhur katika mukaddima wa Sahih Muslim, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika ilmu hii ni dini, ilmu ya Uislamu ni dini, tizameni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Chukua dini yako kwa ahli sunna wal jamaa, usikae na watu wa bid'a ukasoma kwao, kwa sababu rafiki mkazi unayekaa naye ana athari kwako. Ikiwa ana mambo mabaya ya bid'a na uzushi, atakuambukiza tu. Hadithi ya Abi Huraira, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu bwana yupo kwenye dini ya rafiki yake, atazame mmoja wenu nani anamfanya kuwa ni rafiki. Ikiwa utawalazim watu wa bid'a, hutosalimika, utatoka na bid'a, na kama si kwa 100% utakuwa na chembe chembe za kizushi.
Kwa sababu ya tulu almukuth inda ahli albid'a, kwa sababu ya kukaa na kusoma kwa watu wa bid'a. Wa hadithu Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافق الكير. Rafiki mzuri na rafiki mbaya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kapigia mfano mzuri sana. Ashahidi barakallahu fikum, hadithi hii ya Abi Musa al-Ash'ari yaonyesha kwamba rafiki mzuri anayo athari nzuri kwa mtu. Ikiwa rafiki zako ni ahlus sunna as-salafiyun almustaqimun, ma sha Allah, utaathirika na akhlaki nzuri na dini nzuri waliokuwa nayo. Na rafiki zako wakuwa ni waovu ka ahli bid'a, kama watu wa bid'a, bila ya shaka utapata athari kutoka kwao, kwa sababu rafiki mbaya naye anazo athari mbaya. Fahamil misk, rafiki mzuri Mtume alayhi salam kampigia mfano wa muuza uturi bwana, muuza marashi, mwenye kuuza uturi, mwenye kubeba marashi, ima an yuhdhiyak, ima akupe, wa ima an tabtaa minhu, ima ununue kwake marashi mazuri, wa ima an tajida minhu rihan tayyiba, na ima utapata kutoka kwake harufu nzuri. Ala kulli hal, hutokhasirika wewe, utanukia vizuri tu, ima kwa kupewa uturi au ukanunua, au kwa kule kumgusagusa nawe akakuambukiza ule uturi wake na ile harufu yake ukanukia na wewe. Wanafiqul kir, lakini mwenye kuvichoma vyuma, muhunzi, ima yuhrika thiyabak, ima ataziunguza nguo zako kwa sababu yale macheche na moto pale katika vile vyungu vya kuchoma vyuma. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au utapata kutoka kwake harufu mbaya, kutu na maji uchafu ya machuma yale, utasikia harufu mbaya na utanuka vibaya. Maana yake nini? Ni kwamba marafiki na wale ambao tunakaa nao wana athari. Inawezekana ukapata athari nzuri ikiwa rafiki yako ni mzuri biidhnillahi karim, na kuna kila sababu ya kupata athari mbaya ikiwa rafiki yako ni mbaya muovu. Ihdhar, tahadhari sasa kutafuta ilmu kwa watu wa bid'a. Bwana, watu wana vihoja vya kurusharusha sana, baadhi ya talabatul ilm kwamba tutafuta baadhi ya funun, wajua wale wana utaalamu wa nahau, sasa kufuatilia lugha, mimi nilikuwa nafuatilia balagha tu kule, mimi nilikuwa nafuatilia elimu ya faraidh kule. Man qala laka hadha? Nani amekwambia kwamba mzushi ana nafasi ya kukufundisha chochote? Katika manhaji yetu hakuna mfumo huo, bali salafu salih walikuwa wanakimbia kusikiliza Qur'ani ya mzushi, tilawa basi, kusoma Qur'ani tu hawasogelei. Sikwambii mambo ya fununi za ilmu unakwenda kuchukua kwa mzushi. Mwalimu ana athari kwa mwanafunzi wake, utaathirika tu kwa namna moja au nyingine. Cha msingi fuata utaratibu wa ahli sunna, kuta kusogelea marakiz na maahid za watu wa bid'a. Kadhalik katika mambo ambayo yanahesabika katika mukhalafat za manhaj ahli sunna wal jamaa as-salafiyin fi babi akhdhi al-ilm at-tamyi'u wa adamu at-tamayyuz waqt akhdhi al-ilm. Na haya nimeyazungumza huko mwanzo, ni tamyi'. Watu hawana tamayuz, watu hawachagui, ni kutokubagua kwamba usome kwa nani. Wakati wasoma huchagui wewe, kila mwenye kuambiwa na elimu basi wasoma kwake. Ahlu sunna wako hivyo, wanabagua, wanasoma kwa watu mustaqimun basi. Maahidi nyingi za wasiokuwa ahli sunna hazibagui. Katika mambo ambayo tunawalaumu alhizbiyun fi maahidihim wa masajidihim wa madarisihim ni adamu tamayuz, ni kuto kupambanua kibaya na kizuri, ni watu wa kuchanganya afkar. Unakuta walimu wa kila fikra kwenye mahadi hiyo. Kuna mwalimu tablighi anafundisha kipindi chake, baada ya hapo anakwenda zake katika utablighi wake, anabeba majiko yake, anakwenda zake ziara za kitablighi. Unamkuta mwalimu ikhwani sururi yuko pale, unamkuta mwalimu khariji kabeba afkari za takfir, ni takfiri wa kisawasawa, yuko hapo. Na kuna wengine wenye kujitia masalafi nao wako hapo. Ni mseto wa aina gani huu? Ni dawa ya nani hii? Tamayuz wameikosa alhizbiyun. Kwa hivyo katika misingi usisome kwa kila mtu, bagua, chagua sehemu ya kusoma na soma pale ambapo pana as-salafiyun.
Na huu ndio mfumo wa dalili, adilla zinaashiria huko. Katika nukta hii sisi hatuna sababu ya kumtazama mtu kwamba kuna mtu fulani mbona yeye asoma sehemu fulani, pana mahizbi pia. Mfumo huu barakallahu fik, hadhihi da'wa haijafungwa kwa ashkhas, da'wa hii imefungwa kwa adilla na ina ahlul ilm. Misingi hii wanaizungumza ahlul ilm. Haifai ukasoma mahali pana watu wa bid'a, tena wana saitara, wana nguvu ya uendeshaji na ushawishi, na wao ndio watu wenye maahadi hiyo. Haifai bwana, tulizana katika maahidi ya ahli sunna wal jamaa. Vijana wetu wengi, ndugu zetu, rafiki zetu wengi wanayumba hapa, hawatulii katika vituo vya ahli sunna, wanahaha, sijui wana maradhi gani, sijui maradhi ya shahada, sijui ni maradhi ya kutaka ukubwa, hatuelewi. Wanayumba katika mlango huu wa kusoma, hachagui pa kusoma. Na ni mtu ukimtazama ana maarifa, ameelewa, mmekaa naye, lakini ghafla wasikia mtu kachochora, kajitia kwenye markazi fulani huko. Ah, huyu pia mara ghafla mtu kashafanya maombi yake huko kwenye internet huko ya sirisiri, kaporochoka huyo, kajitia kwenye jijamia, wala halijulikani wala halina tazkia yoyote ya ahlul ilm as-salafiyin, kajitia huko, sijui afuata mishahara huko, sijui posho ziko vizuri huko. Wanayumba baadhi ya vijana wetu kwenye msingi huu, na baadhi ya ndugu zetu wa karibu kabisa. Khata, khata. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo ni mukhalafa katika kuchukua ilmu ni kusoma kwa wale ambao yajaluna alilm wasila ila dunya wa zinatiha, ni wale wenye kujalia ilmu ni njia ya kuipata dunia na mapambo ya dunia. Watu wa kimaslahi usisome kwao, kwa sababu ilmu inda ahli sunna ni ilmu na tarbia. Tujalie shekhe wako ana ilmu nyingi, lakini si mtu wa kujitolea katika mambo ya hiyo ilmu. Ni mtu ametega ile ilmu alionayo, ni kama nyavu, anatega pale apate masalih ya kidunia. Mtu kama huyu ukimgundua kwa adilla zake, sio mtu kusoma kwake. Ilmu hii ni ilmu ya kujitolea. Haya ni majukumu, ukishasoma ukajua ni majukumu katika shingo yako, watakiwa uyatekeleze sawa sawa. Kuna mtu anakutazama au hakuna, unao wajibu wa kufikisha ujumbe na una wajibu wa kutafuta riziki yako na watoto wako katika njia za halali. Ndiyo kheri ya da'wa hii, watakiwa ujitoe lillahi rabbil alamin bila kutazama mtu yeyote. Sasa wale ambao wanaigeuza hii ilmu ni wasila wa kufikia dunia na mapambo yake, si watu kusoma kwao. Ni katika mikhalafat katika milango ya kuchukua ilmu. Lakini vile vile katika mikhalafat ni adamu suluki maslaka tadarruj fi talab alilm, watu kutokutumia njia za hatua, njia za kidogo kidogo, elimu ndogo kisha inayofuatia. Watu wameukiuka msingi huu. Na Ar-Rabbani barakallahu fik huwa alladhi yurabbi an-nasa bisighari al-ilmi qabla kibarihi. Mtu mlezi wa kisawasawa ni yule ambaye anawalea watu kwa elimu ndogo kabla ya elimu kubwa. Kwa hiyo mwenye kukiuka msingi wa tadarruj, ikawa afungua majitabu tu ili apate madarasa ya kurekodi katika marikodi haya na kutuma kwenye magrupu, lakini anawasomesha hawamuelewi. Inakuwa anafanya yeye muraja peke yake, wanafunzi hawaelewi, na pengine huo muraja pia wamtatiza mwana yeye mwenyewe asoma, alafu atatizika pale, apata mishkali mingi, aacha viporo tu, huna fihi nadhar, huna fihi nadhar, tutarudi hapa, tutarudi hapa, na harudi tena, na wanafunzi hawajamuelewa. Ni kwa sababu ya kukiuka msingi wa tadarruj, msingi wa kusoma kwa hatua. Kwa hiyo waanzishe watu elimu ndogo ndogo ambazo wazimudu, kisha uelekee katika elimu kubwa kubwa. Kwa msingi huo utaweza kuwalea watu. Hapa mahizbi wamekosea sana sana kabisa, hawana tadarruj katika usomeshaji wao. Lakini katika makosa kwenye mambo ya ilmu ni adamu rujui ila ahli ilmi walisghai ila irshadatihim wa nushihim, ni watu kutokurejea kwa watu wa ilmu. Alulama wapo baadhi yao wako hai mpaka sasa, lakini wale waliokufa wameacha maandishi yao, wameacha fatawa zao, wameacha rasail, wameacha kutub. Mtu usijitegemee peke yako, lazima urejee kwa ahlul ilm kwenye masaili ya ilmu. Wataka kufundisha, wataka kufanya murajaa, wataka kufanya muhadhara, wataka Nataka kuandaa daura, rejea kwa ahlul ilm kwenye vitabu vyao, sikiliza walichokisema katika mada ambayo unataka kuizungumza. Bali kama kuna uwezekano, safiri, nenda katika miji yao, kakae na wao, waulize mishkeli yako, waelezee dawa unaifanya. Kama fursa hiyo uko nayo, pana watu wako nayo fursa hiyo, tumia nafasi hiyo. Ahlus sunna salafiyun katika misingi yao ya kusoma wanawakimbilia sana ahlul ilm, kustafidi kwao, kuchukua miongozo yao, nasaha zao, na hawatoki katika maneno yao. Wanafanya wafanyavyo, lakini kile wanachokifanya wanaamini kwamba kina muongozo hichi wa ahlul ilm, na kile ambacho hawajui kwamba kimetolewa muongozo kitu hichi, pengine ni jambo jipya katika wakati wetu, wako tayari kuliwacha jambo hilo mpaka wapate muongozo, mpaka waulize. Hawana ujasiri wa kuyakurupukia mambo wasiyoyajua na kuyafanya kama ni sehemu ya dini. La, abadan. Vinara wao ni ahlul ilm alkibar alahya minhum wal amwat, wale waliokuwa hai watawauliza na wale waliokufa. Ahlus sunna hurejea kwenye vitabu vyao wakapata nuru katika vitabu hivyo. Ndugu zangu katika imani, mpaka hapa hebu nikome kwenye msingi huu, msingi wa elimu anaisoma mtu iwe juu ya manhaj as-salafu salih. Kwa hivyo tumeambiana kule nyuma, al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, lakin an yakuna ilmuhu ala manhaj as-salaf salih. Lakini fahamu baba, fahamu Muislamu, fahamu ewe mama, fahamu ewe dada, elimu yako yatakiwa iwe juu ya mfumo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqim as-salam.